ZumaridiNews TV.
Kwa heshima kabisa ninaomba usogee uweze kupokea zawadi yako ya keki kutoka kwa mama. Studio, naomba mlete Mfalme Zumaridi pamoja na wafuasi wake waipokee zawadi ya meza. Mfalme Zumaridi popote uliposogea. Aha. Twende, twende, twende. Aga. Sogea, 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 sogea. Sogea, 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 sogea. Zumaridi oye! Aga, aga. Kabisa keki namna hiyo. Kabisa keki namna hiyo. Piga picha pamoja na Mfalme Zumaridi. Haya, tunamsindikiza kwenda kukaa Mfalme Zumaridi. Kabisa. Sindikiza namna hiyo. Twende. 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 Ah, mwanamke nyonga. Ah, ah, ah. Ah, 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 ah. Ah, Mungu. Haleluya. Tembea mbele. Tembea. Asante sana. Maharusi wangu naomba msogee mbele. Maharusi wangu, leo ni usiku wenu. Bwana harusi, bibi harusi, nitakukaribisha kwa ajili ya kufanya utambulisho kwa wazazi wako. Bwana harusi, utambulisho mke wako na baada ya hapo utatambulisha wazazi wako. Karibu sana kaka kwa ajili ya utambulisho usiku wa leo. Karibu sana.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe jamani, watu wa ndani. Ukumbi oye. Kipekee kabisa naomba nianza kutambulisha wa ubavu wangu, kipenzi changu, niko Kariaini, anaitwa Flora Atanasi John, nampenda sana. Kabla ya yote naanza utambulisho, nitaanza na baba na mama ili popote walipo naomba wasimame wapungie watu mikono. Wajomba popote walipo wapungie watu mikono.
Baba na mama, hebu simameni bwana, hatujawaona. Tuwapigieni makofi na vigelegele jamani. Mama simama. Makofi na vigelegele kwao jamani. Safi kabisa. Mama, hebu sukuma busu kwa baby. Sukuma busu kwa baby mwa. Hilo la kuchukulia mkopo. Mgeukie baby, mwambie sweet, wewe ndio chaguo la moyo wangu. Wewe ndio roommate wangu. Wewe ndio wakufa na kuzikana. Haya, mgeukie namna hiyo. Ehe. Mwa. Mwa. Wanawake wengine kupigwa busu mpaka mshahara utoke. Mama mbembeleze baby, muombe akae. Alafu unamlegezea jicho kidogo, eh? Namna hiyo, safi kabisa. Karibu.
Naomba wajomba popote walipo wasimame, wajomba zangu. Naomba wadogo zangu popote walipo naomba wasimame. Mashangazi popote walipo wasimame. Madada oye, popote walipo, na mimi na madada wengi na madada wa nguvu, naomba msimame jamani, madada zangu wote. Mimi ni first boy, naomba wadogo zangu popote pale walipo wasimame jamani.
Twende sasa. Aha.
Hao ndio majembe yangu, hao niwakubali sana wadogo zangu. Bila kusahau kaka zangu popote walipo, naomba msimame. Bila kusahau leo ni siku yangu muhimu. Kuna watu wametoka mbali wamekuja kwa ajili yangu. Naomba hali ya Mustafa popote walipo wasimame hali yangu.
Asante sana. Karibuni sana Mwanza. Hii ndio Rock City Mall.
Kama naomba bibi yangu kama yupo asimame popote alipo. Jamani, zamani bwana mdogo nimekusahau, na furaha sana. Bwana mdogo popote ulipo, naomba usimame. Bila kusahau mwenye kaka au mwenye dada kwa shemeji jamani. Mashemeji popote mlipo jamani msimame, mapigane mikono. Mashemeji oye! Kama mtu nimemsahau jamani, naomba nisamehe, utambulisho wangu umeishia hapo.
Safi kabisa, tumpigieni makofi jamani. Safi kabisa. Mama nakuomba usogee. Mama naomba usogee. Mama yangu naomba usogee. Aga. Tumpigieni makofi na vigelegele mama jamani. Ala.
Heshima kabisa basi nawe uweze kutambulisha familia nzima ya Mfalme Zumaridi. Karibu sana.
Asante sana MC. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa nipo kwa ajili ya kumtambulisha Mfalme Zumaridi. Amekuja kuchukua keki, lakini kwa sasa hivi namtambulisha rasmi maana ameiombea sana hii sherehe. Naomba Mfalme Zumaridi popote ulipo na watumishi wote, naomba msimame kwa heshima.
Everything you put your hand over, you no go open doors. You said
Makofi kwao jamani.
Amen. Amen.
Asante sana MC, nashukuru.
Ubarikiwe mpaka shetani aone wivu. Safi kabisa. Basi baada ya hapo bibi harusi, naomba nao ufanye utambulisho mzuri kuitambulisha familia yako, lakini ukianza kwa kipenzi chako, chaguo la moyo wako, sweetie, Ani, everything to you. Karibu uweze kumtambulisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Cheki mtoto alivyo na sauti nyororo. Hiyo ndio sauti iliyomchanganya Eriki. Sauti ya waangaza. Karibu mama.
Kipekee namshukuru sana Mungu kwa siku ya leo. Bila Mungu sisi tusingefikia hapa. Nipende nimtambulishe wangu kipenzi, anaitwa Eric Alex Mkimara.
Wacha.
Nampenda sana mzuri wangu, nampenda sana kwa kweli.
Tupigieni makofi jamani. Maneno mengi wanasema juu yako, eti kuna kitu Eriki kakuwekea. Umewachangaza, umemfuata huyo. Wenye wivu mtajinyu.
Bwana Yesu asifiwe. Nipende kumtambulisha mamangu mzazi, naomba usimpunge mikono.
Piga makofi kwa mama jamani. Piga makofi kwa mama, piga makofi, piga makofi. Asante. Mama, kuna waliobakia
Mama zangu wadogo kwa wakubwa wote, mama zangu wakubwa kwa wadogo, naomba mpunge mikono.
wazuri weupe kama ngoma, naomba msogee.
Kaka zangu wote msimpunge mikono.
Na wamepiga suti maalum kwa ajili ya harusi.
Dada zangu wote popote mlipo, msimpunge mikono.
Dada mmoja ana mwanya yule kiangaza angaza.
Mnaoniita anti, msimpunge mikono.
Nimemuelewa.
Shemeji zangu wote mlipo, mpunge mikono. Binamu zangu wote popote mlipo, msimpunge mikono. Shangazi, lakini kusimama mmoja sijakuwa unasimama kabisa.
Sasa yeye haitwagi shangazi, anaitwa auntie.
Anti.
Si unaona? Shangazi, kuna shangazi na auntie. Huyo ni auntie, ndio maana aliposikia hajatambulishwa akasema ngoja ikifika akiitwa auntie.
Utambulisho wangu umeishia hapo MC.
Safi kabisa. Nawe pale ulipo mgeukie jirani yako mwambie unaitwa nani. Best man, best lady. Karibu.
Besti yangu naitwa Esther. Nampenda.
Okay. Kuliko mume wako. Safi kabisa. Basi maharusi wangu naomba tupande pale juu. Tupande pale juu tupate burudani ya ngoma. Ngoma! Ninaomba nikaribishe ngoma. Wakati huo kama kuna zawadi, kikundi cha kundi zawadi, naomba tuandikishe majina. Ngoma naomba mkaribie na leo. Kama kuna kikundi cha zawadi naomba tuandikishe majina studio. Kama kuna kikundi cha zawadi naomba tuandikishe majina studio. Maharusi tupande hapa juu, wanaohudumia high table, naomba huduma ya kinywaji iweze kufika. Mtajitambulisha mnaitwa nani, lakini kwa lugha ya nyumbani. Karibu sana.
Bikorwe Ngonzi kutoka Mikoni Bukoba.
Rudia tena.
Bikorwe Ngonzi kutoka Mikoni Bukoba
Mmekuja kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya harusi ya Eric na Flora.
Kwa hiyo mmetuletea nini?
Tumeletwa na mzee Alex na mama Eric kwa ajili ya harusi. Tunaomba wote mtusapoti muone ngoma ya Bukoba ilivyo.
Ochi.
Yaani tuko vizuri. Bikorwe Ngonzi ni watu wa Mikoni, maeneo ya Mikoni Ruija wako hapo, kuna Wakongora, kuna watu, kuna Wakasharu. Karibuni.
Mmekuja na mama Wigi. Mama Wigi mmekuja naye?
Tumekuja naye.
Studio, tupatie ngoma na nayo. Kama kuna kikundi cha zawadi naomba tuandikishe majina studio. Tuwakaribishe na nayo. Wa kutoka Bukoba ni wakati wenu kwa burudika na nayo. Karibuni katikati. Tega. Waya karibuni, waya karibuni, waya karibuni, waya karibuni.
Haifanyi kazi ya mchezi kwa twende tukacheze. Twende tukacheze kwa brother, twende tukacheze kwa. Aga. Oyo. Sijaona, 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 twende. Aga. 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 Eriki we, Eriki we. Erick utaweza hivyo hivyo, komaa tu hivyo hivyo Eriki. Wewe. Baba, mama, mjomba, shangazi, kaka, dada na wanafamilia wote, naomba tusimame tupeleke zawadi kwa maharusi wetu. Wanafamilia, naomba tusimame tupeleke zawadi, naomba tusimame tupeleke zawadi. Chombo cha zawadi naomba kisogezwe. Wakati huo wazazi wa bibi harusi na nyinyi naomba mjiandae. Ninaposema wazazi wa bibi harusi namaanisha baba, mama, mjomba na wanafamilia wote tunasimama kupeleka zawadi kama ifuatavyo. Familia, naomba tusimame tupeleke zawadi. Kaka, walete familia wazazi wa bwana harusi kama ifuatavyo. Tusimameni na tupeleke zawadi. Tunaona wanafamilia, naomba tusimameni wanafamilia. Tupeleke zawadi.
Namwamini Mungu katika hali zote, mimi bado nang'ang'ana na Mungu. Tena yapo matumaini ya mti uliokatwa kuchipuka tena, na machipukizi yake hayatanyauka milele na milele. Bora mwamini Mungu,
Familia Mkimara wote naomba tuende tupeleke zawadi jamani. Familia Mkimara wote naomba tupeleke zawadi. Sitarudi tena. Mzee, naona kama vile una neno unataka kusema kwa maharusi wetu wapendwa. Karibu sana baba.
Asante MC. Kwanza nawashukuru wote kwa kuniunga mkono kuja kwenye sherehe ya mtoto wangu, mmenipa heshima kubwa. Nawashukuru sana wote marafiki zangu ambao tuko katika ukumbi huu. Karibuni sana. Mimi kama baba sasa nashukuru sana kijana wangu Erick kwa kunipa heshima kubwa kusanya watu wote kama hawa. Ni furaha kubwa sana. Unajua kuwa na heshima nzuri na watu mjini. Baada ya kuvalisha kanzu hapo tunaweza kukaa katika vikao. Kwanza silaha ya kwanza atampa baba mdogo.
Baba mdogo naye anatoa silaha nyingine. Kumbe anatoa ile silaha yenyewe ya kivita kabisa.
Sasa naomba
Bwana Yesu asifiwe.
sasa baada ya hapo nafikiri unajua kwa wewe nilishakupa sehemu yako. Kiwanja chako nakijua kiko Buswela ambacho bado unaendeleza, endelea kushikilia haki yako, nilichokabidhi kiwanja chako ambacho kiko Buswela. Asante sana.
Mama naye anatoa zawadi naye. Yaani bwana harusi msimu huu usipogombea mwenyekiti wa mtaa sijui. Asante sana.
Asante sana MC. Mwanangu Erick, nakupenda sana. Hongera sana kwa hatua uliofikia. Nimemwandalia zawadi kidogo hii, kaunda suti.
Suti Ya kuvalia kwenye mkutano.
Lakini wapo wakina mama. Erick sikumzaa peke yangu, amejipanga. Atawaona hapa. Mwanangu nakuvalisha kaunda suti.
Kaka gombea tu serikali za mtaa mwenyekiti.
Pia na zawadi ya mwenga wangu.
Karibu sana kwenye familia ya Mkimala.
Wakora.
Uendeleze kuwa na nyengo kama zangu, nakupenda.
Wow. Mwa. Safi kabisa. Sio, naomba wengine tusogee tupeleke zawadi. Twendeni moja kwa moja tupeleke zawadi. Twendeni. Twendeni na familia. Twendeni. Pokea. Tupite upendo, tupite, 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 tupite. Saidia. Twendeni upendo wangu, twendeni upendo wangu, twendeni upendo wangu. Wewe starehe. Twende. Tupite upendo wangu, naomba tupite tupeleke zawadi. Tupite, tupite, tupite.
Washangilie maharusi, wanashangilia.
Twende sasa. Familia ya Mkimala mjiandae, wana familia. Familia ya Mkimala mjiandae. Tayari. Twende. Tupite upendo. Tupite. Tupite tupeleke zawadi. Shaka. Ay. Ah, tuma salamu. Sasa naomba nilete familia ya Mkimala wote tupeleke zawadi kama ifuatavyo. Naomba mkakae. Naomba familia ya Mkimala wote naomba tulete kama ifuatavyo. Studio, walete namna hiyo. Studio.
Where my Islanders? Can some of y'all run down here to the front real quick? I gotta know who's in the building. Where my Islanders? I need you to run down here. Come on, let me see you. Say it. In you. Say it, y'all. I trust. Say it. Show me how to do it, y'all. I believe. Say it, say it.
Twende. Familia. Hao ni familia. Ah, twende.
Where y'all at? Come on, come on.
Rwamtumba. Ah.
Please say it.
Familia Rwamtumba. Familia Rwamtumba mjiandae. Twende sasa. Familia Rwamtumba, nikaribisha familia Rwamtumba. Familia Rwamtumba, naomba tusimame tupeleke zawadi. Twende. Na wote wana afya nzuri. Rwamtumba family oye!
Sahani. Shika sahani, njoo sogea hapa. Hii familia imetoa sahani, lakini hawajatoa kinachofaa kuliwa kwenye hiyo sahani. Sogeza namna tupige noti hapo. Ndiye piga. Piga kwanza, piga hiyo. Piga noti, piga noti, piga noti. Piga noti, piga noti. Tunaomba noti hapa. Tunaomba noti. Isiguswe huku, weka weka. Weka noti hapo. Weka noti. Twende, weka noti. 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 Sio mnatoa sahani bila chochote cha kuliwa hapo. Alala. Kwa niaba ya familia. Kama ifuatavyo, unajua siku ya send off mlitoa zawadi. Nakaza mwendo niwaache angaza. Twende twende. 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 Twende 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 twende. Nakaza mwendo. Jumuiya ya Kanani po. Oh, twende sasa. Twende sasa. Sasa mwendo. Kwa niaba ya familia, karibu nikaribisha kutoa zawadi. Karibu sasa, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Familia nzima kwa ujumla, mmeona nyuso zetu zimependeza sana, zimefurahi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi sisi kama familia ya bibi harusi, kwa kifupi tunatokea Ngara na tunaishi Ngara. Kwa hiyo wakati wa send off tulitoa zawadi nyingi sana ambazo kwa kifupi kulingana na sheria ya nchi isingekuwa rahisi kupata gari la kuweza kusafirisha mzigo ule. Sasa kwa kuwa Eric na Flora wanaishi Ngara, sisi zawadi zile tulilazimika kuziacha Ngara, lakini nafikiri mliona wachache waliweza kuweka ndani ya kapu la zawadi. Kwa hiyo tuombe siku ya siku Eric atakaporejea Ngara, kwa kuwa anaishi Ngara, zawadi zile ataweza kuzipatiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante.
Asante sana. Safi kabisa. Nimefurahi kuiona hii familia ilivyo na afya nzuri. Dada Collector, naomba upige picha pamoja na bibi harusi. Dada Collector, njoo upige picha na bibi harusi kidogo. Bibi harusi, kutesa kwa zamu, kuteseka kwa awamu. Na wewe karibia upige picha na leo, upokee baraka ya uponyaji namna hiyo. Namna hiyo. Safi kabisa. Mwambie bado wewe. Safi kabisa. Je, watoe na leo kama ifuatavyo. Bye. Bye.
Amefanya leo
Sasa ni wakati wageni waalikwa wote. Naomba kila mtu amgeukie jirani yake, mwambie tukatoe zawadi. Kila mtu naomba amgeukie jirani yake, mwambie tukatoe zawadi. Safi kabisa. Naomba kwa heshima kabisa, meza alipokaa Mheshimiwa Mchwa Mpaka na meza yako kwa ujumla, naomba mniongozee wageni waalikwa kupeleka zawadi. Mchwa Mpaka pamoja na meza yako Mheshimiwa kiongozi, naomba usimame mzee wangu tupeleke zawadi kama ifuatavyo. Mchwa Mpaka, tuongozee wageni waalikwa kama ifuatavyo. Unaona amesimama kiheshimiwa, heshimiwa. Nije usindikize namna hiyo. Tupeleke zawadi namna hiyo.
Kishindo cha wagomba kiliwakimbiza Washamu. Kishindo
Tusimame wageni waalikwa, tusimameni wageni waalikwa jamani.
Twende sasa.
Tamu kupendwa na tamu nasikia, tamu kupendwa.
Twende sasa. Spidi, spidi, spidi kidogo. Twende. Kabisa zawadi tunachochea basi. Twende.
Amenitoa mbali. Na sasa mzee wangu napenda kumpa zawadi. Sasa kitu kimoja nampa mzee wangu zawadi na nikikubali sana kwake. Kipindi nasoma shule nisi ashasahau. Baba yangu ni sana wa imani. Nakumbuka nikakosa ada kwambia nene shule utaipata. Mpaka leo mimi hiyo principle na yapeleka kwenye maisha yangu. Kwa hiyo naomba baba upokee zawadi yangu.
Nimeishi na wazazi wangu nikiwa bado mwanafunzi.
Bila kusema mama yangu nampenda sana, mimi ndio kijana wake wa kwanza. Pokea zawadi yangu.
Kuishi peke yangu bila kuwa na wazazi wangu.
Safi kabisa. Mama, naomba umshike mkono baby na umwambie tu tukakae baby. Naomba tukakae. Asante. Sasa ni wakati wa vikundi. Naomba kwa kuheshimu muda, lakini vile vile kuheshimu taratibu za nchi, ninaomba vikundi vifuatavyo nitapokutaja, naomba unaunga tena moja kwa moja, isipokuwa baadhi ya vikundi viwili tu ambavyo nitavipa nafasi wakati wa mwisho. Kikundi cha kwanza, naomba ujiunge kwenye mstari moja kwa moja, Kesi Group, Abena, kikundi cha Abena, Marafiki Group, Watoto wa Ubatizo, Jiwe Kuu Family and Jiwe Kuu Family, Jumuiya ya Kanani, Rizo One, zawadi kutoka kwa Koleta, Tweimanu Group, familia ya Johnson Wantumba. Nafasi ya upendeleo ni nafasi mbili tu. Ani ya Mustafa pamoja na Mfalme Zumaridi ndio wana nafasi ya upendeleo. Twende wengine, mstari moja, mstari moja, mstari moja, twende. Achia, achia, twende.
Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua kwenye nyumba ya Mungu, nimekuja na maua mahali hapa, nimekuja na maua kwenye makutano haya, nimekuja na maua yo yo yo, nimekuja na maua, maua ya thamani.
Mstari moja, mstari moja, mstari moja, twende. Kanani, mstari moja, twende, twende, twende. Twende, nyosha makofi. Twende, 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 twende.
Maua haya yananukia manukato ya sifa, maua haya ni ishara ya upendo wangu kwa Bwana.
Twende, nakuja huko.
Maua yo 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 yo, maua le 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 le, maua la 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 la. Upendo wake umetuzunguka siku zote. Haleluya.
Kabidhi zawadi, kabidhi zawadi moja kwa moja, twende, nyosha, nyosha. Zawadi, zawadi ya wazazi, kabidhi.
Mungu wangu nakushukuru kwa wema wako, hapa nilipofika acha niseme. Mungu wangu nakushukuru kwa wema wako, hapa nilipofika acha niseme. Wema wako ni wa ajabu maishani mwangu, wema wako Baba umenizunguka.
Twende sasa.
Nimepita milima na mabonde, Jehova, hapa nilipofika wewe Ebeneza. Hapa nilipofika acha niseme, ukuu wako, uweza wako Baba wa ajabu, wema wako umenizunguka Baba, acha mimi nikusifu, acha nikutukuze, acha mimi nikuinue, acha mimi nikutukuze, jina lako la ajabu Baba. Zunguka Yesu, zunguka, zunguka Yesu, zunguka, zunguka Yesu, zunguka, zunguka,
Waunge mkono kwa ajili ya kuanza maisha. Karibuni kwa zawadi za watoto wa mama wa Faith, wamama wazuri mnaojitambua. Naomba mwage pesa, watoto wanatakiwa pesa, tunawapa 500,000 wamama wanaojua kutunza ndoa. Karibuni. Dada Flora, tunaomba uige mfano. Hawa ni wamama wazuri, wamekuja kukunga mkono kwa ajili ya kuanzisha maisha. Watakukabidhi 500,000, tunawapa 500,000 pamoja na zawadi nyingine. Karibuni kwa ajili ya zawadi za watoto wetu kwa ajili ya kuanza maisha.
Twende kazi, eh?
Baba umenizunguka,
Twende, twende, twende.
nimepita milima na mabonde, Jehova, hapa nilipofika wewe Ebeneza, hapa nilipofika
Twende. Rizwani Group naomba mjiandae tena mstari mmoja. Rizwani Group fuatia.
uweza wako Baba wa
Rizwani Group fuatia. Piga mimina. Fuatie. Rizwani mjiandae. Nafasi ya upendeleo Rizwani. Twende, achia.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Sisi mnaotuona hapa ni wafanyakazi wenzake. Wafanyakazi wenzake Eric, tunatokea kampuni ya Aliam Credit Company. Kwa hiyo tumekuja kuwasilisha staff member wenzetu. Sisi tuko wachache leo, lakini tuko wengi zaidi. Tumefurahi. Tumekuja na zawadi kama tano. Zawadi ya kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Ilikuwa ni jambo la muda mrefu. Vile vile ofisi imepata baraka, maana tumesimamia, tumefanikiwa kufunga ndoa ya ngapi? Ndoa ya nne, ya tano. Ya tano, lakini miaka mitatu mfululizo kila mwaka mfanyakazi anakuwa anaokoa. Tunamshukuru Mungu, hii ni baraka kwa ofisi. Nakumbushwa hapa na nyingine mwaka kesho itafuatia. Sawa basi. Sisi zawadi ya kwanza tunaomba tuwapatie wazazi. Tunaona baba, mama, tuwazawadie kiwango cha fedha hapa. Mama akapate kitenge, baba akapate kitambaa cha suti.
Safi kabisa. Jiwe kuu, naomba tufuatie namna hiyo. Jiwe kuu tufuatie. Jiwe kuu fuatia. Kamati.
Mbali na hapo, siwezi kuondoka hapa bila kuwakilisha neno la mkurugenzi wetu. Mkurugenzi wetu ameshampatia zawadi yake Eric, yeye mwenyewe anafahamu, ila vile vile naomba nifikishe neno lake. Ameshindwa kufika kulingana na dharura aliyoipata, pata shida.
Piga.
Onizo mwana bojo tinkarota ganizi ya kandota mwesha kule tinkarota ganizi
Twende. Watani naomba mjiandae hapo kufuatia nyuma watani. Watani naomba tufuatie nyuma. Watani naomba tufuatie nyuma.
kazi byaro muleke nyashana banya
Watani naomba tufuatie nyuma.
kaze mama leo nawe ya munyaka mama Joni nawe ya munyaka
Piga noti, piga noti, piga noti, piga noti.
ngabibyara nabikwagala banyarwango babikwatura.
Mwaga noti, mwaga noti, mwaga noti. Tuokoe muda. Sogea na kamati, sogea na kamati. Twende na kamati. Tanua duara, tanua duara, tanua duara, tanua duara, tanua duara, tanua duara. Tanua duara, tanua duara, tanua duara. Tanua duara. Tanua duara. Tanua duara. Ay, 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 ay. Mpe mkono mwenzio, mwambie hongera kufikia hatua hii. Hata kama alikuja kikao cha kwanza na anakuja siku ya kuvunja kamati, mwambie hongera.
Safi kabisa. Kwa heshima kabisa naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha katibu aweze kujitambulisha kwa niaba ya wanakamati wote, na baada ya hapo mkaribishe mhasibu, na mwisho katibu naomba utamkaribisha mwenyekiti aweze kujitambulisha, na baada ya hapo kutangaza zawadi. Karibu sana katibu.
Asante sana MC. Kwa majina naitwa Dennis Byarugaba, ndio nilikuwa katibu wa shughuli hii. Mhasibu,
Kwa jina naitwa Mama Isidori, nilikuwa mhasibu, sasa hivi ni mweka hazina.
Safi kabisa. Katibu, kwa heshima kabisa naomba nichukue nafasi hii kuomba uweze kumkaribisha mwenyekiti aweze kujitambulisha, na baada ya hapo atangaze zawadi ya kamati. Karibu sana.
Hichi kijiti nakukabidhi mwenyekiti. Karibu sana.
Asante sana katibu. Ndugu zangu sisi wanakamati tumefanikiwa kupata zawadi ya shilingi milioni 3 ambayo sasa itamsaidia kijana wetu katika safari yake ya mafanikio. Asanteni sana.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, mengine sijui ila hili Bwana. Yesu, Yesu, wengine sijui.
Chop. Chop chop.
Sasa Bwana, Bwana, Yesu, Yesu,
Chop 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 chop. Zumaridi usimalize zote. Na mimi MC niko hapa. Anakwenda kwa mama sasa, anachop kwa mama.
Dada shindikisha sadada wabwela kadi wabwela kadi bena chetu bachimbakani sadada nasema na oche toza boy.
Zumaridi Mfalme ainuliwe. Dada Mzirai, my best sister, sweet sister. Haya, acha na mimi. Haleluya! Safi kabisa. Mfalme Zumaridi oye! Asante na mimi kwa kunikumbuka. Ubarikiwe mama. Asante sana. Safi kabisa. Ndiye piga mziki wakati wanaondoka namna hiyo. Wimbo ameomba na Mzirai. Wanaondoka taratibu namna hiyo. Asante maharusi, naomba pande juu kidogo. Dada, naomba usogee kwa ajili ya ule wimbo ambao umeandaa kwa ajili ya maharusi wetu. Maharusi, naomba tupande juu kidogo. Mfalme Zumaridi, nashukuru sana kwa kunitunza. Kupata mafuta ya gari sio mbaya.
Pale mlangoni. Huyo mwenye kitenge huyo. Huyo.
Tunapokuwa na pesa tunahangaika katika kama vile katibu ambao alikuwa ameweka katika mkuu. Kwa hiyo naomba tuwe makini kwa hilo, sambamba na zile hela tunazoziweka tunazikunja namna hiyo, tunaziweka chini.
Usiku wa leo najiunga na studio ni sign off pamoja na Oma Studio. Studio piga. Mama Laza kichwa upande mmoja pembeni.
Stuck on you. Been a fool too long. I guess it's time for me to come on home.
Kama uko na mwenza wako naomba uje kucheza na maharusi.
Guess I'm on my way. So hard to see that a woman like you can wait around for a man like me. Guess I'm on my Oh, Susanna, hope you're happy now. I see you flexing on the ground with your sponsor. Susanna, I hope you're happy now. I see you change your skin color and your hair is longer now. Nakuona mbali, hapo kando ya Champs-Elysees, ukitesa na kamini, yeah. None of my business. And I see you Melana, silicone on your bum, shaking what you got together. On your worst behavior, Susanna. This song, somebody loves Susanna.
Baby, now yoga, I want to know what's up.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News TV.